Info Channel. Subscribe now.
Naam, asante sana. Mimi ni Anthony Mgeni kutoka studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Ni kweli kabisa tutakiwa tuingie mtaani, lakini tangazo lilikuwepo la raia kulazimika sasa kurudi ndani baada ya kuambiwa bado kuna wasanii ambao wataperform, bado Diamond Platnumz, bado Alikiba na wengineo. Kwa hiyo watu wa nje wamekuja ndani, japokuwa baadhi ya viongozi nao wanatoka hapa katika uwanja huu wa Jamhuri jijini Dodoma. Nazungumza na raia wawili watatu, lakini ni vyema tukapata neno muhimu kabisa kutoka kwa wazee hapa. Shikamoni wazee, habari za saizi?
Nzuri mzuri bwana.
Ungejitambulisha tu kidogo mzee, unaitwa nani?
Mimi ni Silvan Cyril Baruti.
Wewe ni mkazi wa hapa Dodoma?
Mimi si mkazi wa Dodoma, mimi nakaa Dar es Salaam. Mimi ni mwenyekiti wa Tanzania Region Taifa.
Kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Kwa mara ya kwanza kabisa rais anapishwa katika viwanja hivi. Una lipi la kusema, neno lako la busara zaidi katika uongozi wake ambao anauanza rasmi leo hii?
Neno ambalo la kusema mimi ninalolitaka kulieleza ni kwamba kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia rais ambaye tulikuwa tunamtafuta. Tulitegemea kwamba yeye ataweza kuongoza katika miaka hii yote 10 ambayo inafuata. Sisi na watoto wetu na wajukuu wetu tuko nyuma yake. Tunazikumbuka ahadi zake na yeye tunachomomba ajaribu asitusahau katika shughuli hizi zake zote. Wakati ule atakapokaa katika kiti chake cha enzi, tunaomba aikumbuke Tanzania Region kama yeye ni mlezi. Tena tunaomba kwamba aiangalie Tanzania Region ina shida. Shida zili
Lakini kwa wazee wengine labda kwa ujumla unatoa ujumbe gani?
kwa wazee wengine wote, hasa wale wa Tanzania, wale ambao walikuwa ni minerali waliokwenda vitani, wana shida sana. Kwa hiyo hilo sisi rais lazima alitazame sana.
Sawa sawa, shukrani sana. Namba muda ni mchache kidogo hapa, tukaturudishe matangazo huko, lakini kuna lolote hapa ambayo tunaweza kuzungumza zaidi? Ni mmoja kati ya waalikwa hapa, jitambulishe.
Mimi naitwa William Erio, mkurugenzi mkuu wa shirika la hifadhi ya jamii la taifa la NSSF.
Tutegemee nini katika uongozi wake mpya huu na hususan katika taasisi yako hii?
Kikubwa kama alivyosema mwenyewe Mheshimiwa Rais kwamba amepata ushindi mkubwa na ushindi wa kishindo na ana deni kubwa kwa Watanzania. Sasa katika deni la kubwa alilonalo Mheshimiwa Rais kwa Watanzania ni pamoja na sisi wasaidizi wake katika maeneo mbalimbali ambayo imempendeza tuteue na tuyaongoze. Kwa hiyo kutoka kwetu tunategemea kuwa na huduma bora zaidi kwa wanachama na wastaafu wetu wapate stahiki zao kwa wakati na katika hali.
Sawa sawa, shukrani sana. Wapo wanakada wa CCM hapa, na la mwisho hivi tunataka kurudi matangazo studio. Kwa muda mrefu nilitamani kupata nafasi.
Wale wasanii wanaombwa waendelee na kutumbuiza.
Ya kabisa. Na ilikuwa ni siku nzuri sana ya kihistoria kwa sababu Tanzania inashuhudia uendelezaji mzuri wa demokrasia, lakini pia uongozi mzuri wa Dr.
Wasanii walioalikwa wanaombwa waendelee kutumbuiza tafadhali.
John Pombe Magufuli ambao leo ametunikiwa tuzo nyingine ya kuongoza katika ungwe ya tano nyingine.
Sawa, shukrani sana. Narudisha tena matangazo studio zetu za jijini Dar es Salaam. Kwenu studio.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.